Julius Chinguile.
Mheshimiwa Spika, asante sana kwa nafasi ulionipa na mimi niweze kuchangia hii wizara muhimu, Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, kwanza naunga mkono mapendekezo ya kamati ya nyongeza ya bajeti ya bilioni 16 ili kwenda kuimarisha utafiti wa misitu na wanyamapori. Kwa kweli hapo ndio eneo hasa lenyewe ambalo kama tunataka kabisa kuweka uhifadhi wa kweli ni lazima tuwekeze kwenye sekta zetu za utafiti kwa maana ya TAFORI pamoja na TAWIRI. Lakini pia niipongeze wizara kwa kufanya vizuri sana katika ukusanyaji wa mapato, kwa sababu ni kama sasa asilimia 97.12 na muda bado, kwa hiyo ina maana watavuka malengo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa makumbusho wa marais hapa Dodoma, hili pia ni jambo zuri sana la kupongezwa kwa ajili ya kujenga makumbusho ya marais wetu, na bilioni 100 na bilioni 1 imetengwa kwa shughuli hiyo. Tunawapongeza wizara, wafanye haraka wajenge makumbusho ya hawa viongozi wetu ili vijana wetu wapate mahala pa kujifunza, iwe eneo la kufanya utafiti. Lakini la tatu ni swala la wananchi ambao mifugo yao imekamatwa muda mrefu. Nimesoma kitabu chote cha waziri sijaona. Mifugo ilishakamatwa zaidi ya ng'ombe 11,438, wafugaji wao walishashinda kesi mahakamani, lakini hakuna kauli yoyote ya serikali mpaka sasa hivi. Hasa huku kufanya hivyo ni kukiuka kabisa misingi na nguzo ya utawala bora na hasa utawala wa sheria, kwa sababu kama watu wameshinda kesi mahakamani, nini tena kinachoendelea? Serikali imeshindwa nini kuwafidia wafugaji hao? Lakini la tatu ni swala hili la kijiji cha Nyantwali kule Bunda na kijiji cha Gombo kule Malinyi. Wananchi hawa ilikuwa kazi sana kuwashawishi kukubali kwanza kupisha maeneo yao. Leo wameshakubali kupisha maeneo. Kinachoshindikana ni nini? Kulipwa haki yao ili waende wakatengeneze maisha mapya. Na wabunge wa maeneo hayo wamelalamika muda mrefu. Swala la nne, kuuawa kwa mamba mkubwa duniani. Mheshimiwa Spika, tulipokea taarifa hapa tarehe 27 Disemba 2023, muwindaji mmoja kutoka Marekani, muwindaji bingwa kutoka Marekani alijitapa akiwa na mamba amemning'iza juu ya mti na baadaye kuanza kumchuna mamba huyo, akijitapa kwamba amefanikiwa kumuua mamba mwenye urefu mkubwa kuliko mamba wote duniani. Jambo hili lilileta taharuki sana hapa nchini lilipotokea na ilitangazwa katika vyombo vyetu vya habari, mitandao ya kijamii, likaenea kila sehemu. Sasa bahati mbaya sana pia nimeliangalia kwenye hotuba ya waziri, sioni jambo hili. Mheshimiwa Spika, kama mamba wetu ambaye ana urefu wa sentimita 493.8 ni karibia mita 5, mita 5, ni mrefu sana. Na ni kweli na taarifa za kwamba huyu alikuwa ni mamba mrefu kuliko wote duniani hazijawahi kukanushwa na taasisi yoyote ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Sasa najiuliza, kama tulikuwa na mamba mrefu mwenye urefu mkubwa kuliko mamba wote duniani, aliruhusiwaje kuwindwa kwa utaratibu wa kawaida hapa nchini? Waziri na TAWA walikubalije mamba huyu awindwe? Ni je kweli huyu mamba ana thamani sawa na mamba wengine wa kawaida tu ambao unaweza ukatoa kibali akawindwa? Je, nchi yetu haikuwa na matumizi yote na huyo mamba? Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukitafuta vivutio vya watalii. Kama tuna mamba mwenye urefu kuliko mamba wote duniani, kwa nini huyo mamba asingewekewa vizimba, tukamjengea vizimba, tukaanza tukajenga kituo pale cha utalii? Leo anaenda kuwindwa mamba huo kwa kibali cha kawaida tu. Na hata TAWA walipotaka kujibu hili swala tarehe 2, kwa taarifa yao tarehe 2 Januari mwaka 2024, walitoa majibu mepesi sana. Wakasema mamba huyo aliwindwa katika kitalu cha Lake Rukwa Jiara kwa kibali namba hicho cha tarehe 12 Agosti mpaka tarehe 19 Disemba, na kwamba mamba huyo alikuwa na urefu huo uliotajwa ambao ni sentimita 493. Mheshimiwa Spika, kama huyu mamba, kwa sababu hawa mamba tunajua pia wanasimamiwa na ile sheria ya Umoja wa Mataifa ya wale viumbe ambao wako kwenye hatari ya kutoweka. Kwa hiyo ina maana kwamba TAWIRI walikuwa wanajua, na vijana wetu wote walikuwa wanajua kwamba tuna mamba mwenye urefu mkubwa kuliko mamba wote duniani.
Sasa huyu mamba aliendaje kuwindwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona kwamba hizi zilikuwa ni njama baina ya watendaji wetu wasiokuwa waaminifu kula njama kwa ajili ya kulihujumu taifa letu. Sasa kama hayo yamefanyika, naomba hatua kali zichukuliwe, lakini na uchunguzi ufanyike juu ya jambo hili. Jambo la mwisho, nimesikia kengele. Jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, ni jambo ambalo limeripotiwa pia na kamati juu ya ubambikizaji wa wananchi kesi wanaoishi kando kando ya hifadhi, manyanyaso ambao wanayoyapata, kupigwa, kuonewa na hadi kuuawa. Kama vizuri sana watu ambao walipigwa, wakauawa, wakateswa, wakanyang'anywa mifugo yao, na ushahidi wangu ukaprove ndani ya bunge kwamba ulikuwa ni sahihi. Waziri Mkuu alitoa maagizo 12 juu ya kuzuia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ukiukwaji mkubwa wa misingi ya utawala bora na sheria za nchi, baadhi ya watumishi wetu wa hifadhi. Kamati inaenda inanukuu kwamba hata mahakama nayo sasa imechoshwa na tabia ya wahifadhi wanaowanyanyasa wananchi. Na nukuu ile kamati imenukuu kule nyuma hukumu iliyotolewa na jaji wa mahakama kuu Kamazima Idi Kafanabo, ambaye alipokuwa na hukumu kesi na kumwachilia huru Richard Changei Ng'ombe. Inasema mahakama haiwezi kufumbia macho jambo hili linaloonekana kuzoeleka kujirudia na kutofuata maadili ya kazi kunakofanywa na maafisa wengi wa uhifadhi na wengine katika haki jinai, hasa katika ukamataji wa watuhumiwa na uchukuaji wa vielelezo. Mahakama nayo imechoshwa na watumishi wanaofanya manyanyaso haya. Sasa kamati inasema pia haijaelezwa kama kuna uchunguzi wote uliofanywa na wizara juu ya mambo haya. Kamati inasema hakuna hatua zozote zilizochukuliwa hadi sasa juu ya watu ambao wamekuwa wakionea wananchi. Mheshimiwa Spika, kitendo cha Wizara ya Maliasili na Utalii kukaa kimya, Waziri Mkuu ametoa maagizo yake yakapuuzwa. Wewe umeniagiza mimi nilete ushahidi, hakuna kilichotekelezwa. Kamati mpaka sasa hivi inaripoti hakuna kilichofanyika. Sasa kwa sababu wote tumedharauliwa, ninaomba kulishauri bunge lifanye yafuatayo. Moja, waheshimiwa wabunge tumuombe na waheshimiwa wabunge, naomba leo tutoe fundisho. Tuitake serikali kupitia waziri mkuu kuwafukuza kazi watumishi wote wa Wizara ya Maliasili na Utalii, kuanzia waziri mpaka mfagizi wa ofisi. La pili, bunge liunde kamati ya kuchunguza mambo haya, kwa sababu waheshimiwa wabunge, hatuwezi kuendelea kuona wananchi wanafanyiwa haya wanaoendelea kufanyiwa sasa hivi. Lazima tufike mwisho, tuchukue hatua, kamati ya bunge iundwe, tuende tukachunguze maeneo yote ya uhifadhi na kwenda kubaini mambo haya ambayo wananchi wetu wamekuwa wakifanyiwa. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kusambaa kwa mimea vamizi maeneo ya hifadhi. Jambo hili nimeona kwenye ukisoma hotuba ya waziri anazungumzia heka ambazo zimeshughulikiwa mwaka huu kwa maana ya kung'oa hayo magugu vamizi ni hekta 3776.57. Mheshimiwa Spika, hii ni hekta hizo 3700 ni hekta ndogo sana ukilinganisha na uvamizi wa mimea vamizi katika hifadhi zetu. Hifadhi zetu zote zimevamiwa na Mheshimiwa Spika, uvamizi huu ni mkubwa. Tutabeba mabunduki yote, lakini hifadhi zetu zitateketea kwa sababu wanyama hawana malisho, wanyama watakosa maji, wanyama watakimbia mbuga zetu na kuja kwenye makazi ya watu, lakini na hata kwenda kwenye hifadhi za nchi zingine.
Kengele ya pili imeshagonga, Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Amandus Julius Chinguile.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea kituo cha kisasa kabisa cha askari wa wanyamapori pale Nachingwea eneo la Nditi. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri pamoja na